Ni wakati mwingine tena ambapo nakukaribisha kwenye kipindi kizuri ambacho kitagusa maisha yako, kipindi ambacho kitabadili mtazamo wako katika masuala mengi sana. Leo natamani tuongelee aina 12 za wanawake, aina 12 za wanawake. Utakapoangalia vizuri kwenye eneo hili la Mahubiri TV utagundua kwamba kuna wakati nilizungumzia aina za wanaume. Kama hujaangalia aina za wanaume, ni kushauri kwamba uangalie kwenye linki iliyoko chini ya video hii, hapo kwenye maelezo chini, hapo kwenye maelezo kuna linki iko hapo, itakupeleka moja kwa moja katika aina za wanaume ili uweze kupata somo ambalo limepita. Ni la muda mrefu kidogo. Unaweza ukajiuliza kwamba ni kwa nini leo naongelea aina 12 za wanawake ili hali wanaume ilikuwa ni aina chache. Ziko sababu nyingi sana za kufanya hivi, lakini hata hivyo ni aina tu ya mfumo wa somo jinsi ambavyo limeandaliwa. Usije ukachanganya aina hizi 12 za wanawake na zile aina zingine za wanaume ambazo nimesimulia kule katika somo ambalo limepita, ukadhani ya kwamba labda naongelea yale makundi ambayo ni makundi ya kipersonality kama vile choleric, sanguine, melancholy na mengine mengi. Sio ambayo naongelea hapa. Hapa naongelea aina za wanawake, aina 12 za wanawake, na zinakuwa nyingi kwa sababu katika taaluma kati ya viumbe ambavyo vinaendelea kuchunguzwa kila siku katika binadamu ni mwanamke. Sigmund Freud ambaye ni mwanasaikolojia mkubwa sana duniani anaheshimika sana sana sana, aliwahi kusema na nukuu, swali kubwa ambalo halijawahi kujibiwa na ambalo bado sijaweza kujibu licha ya utafiti wangu wa miaka 30 juu ya nafsi ya kike ni mwanamke anataka nini? Sigmund Freud alishindwa kama mwanamke anataka nini, kwa sababu kuna vitu ambavyo alidhani ya kwamba akivifanya hivyo itakuwa amemridhisha mwanamke, lakini akagundua kuna vingine tena zaidi. Wanasema ili nimeshindwa kabisa kulijibu, mwanamke anataka nini? Anasema kwa miaka 30 akiwa anachunguza alishindwa kupata jibu. Mtu mwingine ambaye aliwahi kuongelea sana mwanasaikolojia anaitwa J. Ferrell. Yeye anasema hivi, kujaribu kuelewa wanawake ni kama kujaribu kunusa rangi ya tisa. Ndivyo alivyosema yeye. Lakini kuna mwanasayansi mmoja, watu wa IT, watu wa kompyuta na nini wanaweza wakamfahamu, anaitwa Hawking, ambaye ni kati ya watu ambao waligundua masoftware mengi, masuala ya mathematics. Jamani, lilikuwa genius likubwa kabisa duniani, na ananukuliwa kwenye mambo mengi sana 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 sana. Huyu bwana naye aliulizwa siku moja, akaambiwa katika utaalamu wako wote na vitu vingi ambavyo umechunguza katika masuala ya kompyuta, science na vitu vingi sana, ni kitu gani kigumu kuliko vyote ambavyo anasema hiki kinakuchanganya sana? Yule jamaa alijibu anasema mwanamke. Sasa huwa tukigusa hii wanawake wanasema ni kwa sababu mwalimu anayefundisha ni mwanaume, lakini hivyo ndivyo ilivyo. Hivyo ndivyo ilivyo, na sababu ziko nyingi sana. Ni kwa sababu wanawake wameumbwa katika staili ya kipekee sana, wana vitu vingi sana kuliko wanaume, vingi sana. Na sina maana kwamba wao ni bora kuliko wanaume, lakini wameumbwa katika staili ambayo wanakuja kujaza mapungufu ambayo wanaume wanaweza kuwa nayo, na mwanamume pia anajaza mapungufu ambayo mwanamke anaweza kuwa nayo. Kwa hiyo tunahitajiana. Yani, ukimtazama jinsi alivyo ana vitu vingi sana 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 sana. Kwa hiyo tutaangalia aina 12. Na nafikiri kwamba Mungu alimuumba hivyo kwa makusudi. Alimuumba hivyo kwa makusudi. Kwa mfano tu mmoja, wanawake bongo zao ni multitasking. Sayansi imekuwa na mdahalo mkubwa sana sasa hivi. Ukiingia utasoma utakutana na haya mambo, watu wanabishana sana. Kuna kundi linasema kwamba ubongo wa mwanamume na ubongo wa mwanamke viko tofauti. Kuna ambao wengine wanasema ubongo uko sawa, hakuna tofauti yoyote. Lakini wale ambao wanasema uko tofauti wanaongelea katika kuprocess data, jinsi ambavyo una kujishughulisha, jinsi ambavyo unabeba taarifa na kuzichanganua na nini, ndicho wanachoongelea. Hawaongelei sana habari ya umbo wala nini, hapana. Lakini Kile kitendo cha kuprocess data, kuchakata taarifa na kuzifanyia kazi, mwanamke ana uwezo ambao ni tofauti. Ndio sababu yeye tukasema kwamba yeye ni multitasking, anaweza kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Na Mungu alimuumba hivi kwa makusudi makubwa kabisa. Mungu ni wa ajabu, anajua madhumuni ya kila kitu jinsi alivyokiumba. Kwa mfano, kwa ule uwezo wa mwanamke kuwa multitasking, anaweza kuwa na uwezo wa kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Ndio sababu anaweza, naongelea kwa mfano mwanamke wa Kiafrika, si upande wa pili siongelee sana. Mwanamke anaweza akatwanga mahindi au akatwanga mihogo, akatwanga unga wake, lakini wakati huo amebeba mtoto mgongoni, na wakati huo huo unaweza kukuta ni mjamzito, na wakati huo huo unaweza ukashangaa wakati anatwanga na mtoto yuko mgongoni, lakini amechemsha maharage yake kule jikoni, na anafuatilia, anasikia sauti ya sufuria iliyochemka kupitiliza, harufu ya maharage yaliyoungua, anajua kuni zimefika kiwango gani, mkaa umefika kiwango gani, anafanya vitu vyote kwa wakati mmoja na vinatokea. Kitu ambacho wamekuwa wakitulaumu sana wanawake, na anasema wasitulaumu sana. Mwanamume anaweza akawa anasoma gazeti sebuleni na maharage akaungua jikoni na asijue. Sio kwamba anafanya makusudi, ni kwa sababu katika kuprocess data yeye habebi vitu vingi kwa wakati mmoja. Mwanamume anabeba kitu kimoja kwa wakati huo, akifanyie kazi, akimalize aende kitu kingine. Kwa hiyo akisoma gazeti asome gazeti amalize, akiangalia mpira angalie mpira amalize. Mwanamume anaweza kaa chini akaangalia mpira mpaka saa 6 usiku, mwanamke hawezi. Wanawake ni wachache sana ambao wanaangalia mpira mpaka saa 6 usiku au saa 7. Lakini wanaume wanaweza. Ni kwa nini? Kwa sababu akifocus kwenye kuangalia mpira, vitu vingine vyote vinafungiwa. Hakumbuki kulala, hakumbuki kesho kazini, hakumbuki. Mwanamke kwa sababu ni multitasking, anafikiri vitu vingi sana. Anaweza akaangalia hata kama ni tamthilia ama nini, lakini anakumbuka kuna habari ya kuamka kesho asubuhi, ni waandae watoto kwenda shule, nifanye hiki na hiki. Kwa hiyo utakuta ana stop kufanya kitu fulani ili akafanye kingine. Ndivyo alivyoumbwa. Kwa hiyo kuna aina ambazo baadhi ya wataalamu wameziainisha 12 za wanawake, na leo unakwenda kuwatambua ndani ya dakika hizi ili uone ya kwamba kama wewe ni kijana ambaye uko katika mahusiano, namaanisha uchumba, unakaribia kufunga ndoa au unatafuta mwenzi wa maisha, ukiwaelewa hawa basi utajua kwamba ni aina gani ya mtu ambaye anakufaa. Kundi la kwanza tunamuita family woman, mwanamke wa kifamilia. Mwanamke wa kifamilia utamjuaje katika mahusiano yenu we kama kijana, wakati unapoanza kujadiliana naye mambo mbalimbali, kuna vitu ambavyo vinaweza kujitokeza na ukajua kwamba huyu ni family woman. Family woman, kitu cha kwanza, yeye ni mtu ambaye ana misisimko, nikiwa namaanisha emotions, sina maana ya feelings. Ana misisimko ambayo yaweza kuwa mizuri wakati fulani. Ni mtu ambaye yuko amefungamanishwa na ndugu zake. Tabia zake ni kwamba familia yake anaipa kipaumbele sana, amefungamanishwa na familia yake, ana familia kwa ujumla, ndugu wa tumbo moja, ndugu wa mbali, wote wamefungamanishwa katika eneo moja, anawapenda. Na ukitaka umjue wakati mnapoongea, mkiwa kwenye mijadala yenu, ameshakuzoea, mnajadili vitu vingi sana. Moja ya sifa ya family woman, ya mwanamke wa kifamilia, atakusimulia habari za binamu zake, habari za wadogo zake, habari ya baba yake, habari ya mama yake, mtoto wa shangazi, sijui mtoto wa ana connection fulani na watu hawa, ana wafeel, ana attachment na wao. Kwa hiyo kwa sababu yeye amekukubali, anaweza kusimulia habari zao. Kwa usije ukamshangaa, huyu ndivyo alivyo. Ikiwa mko naye kwenye ndoa, anakuwa makini sana pia katika kusaidia. Anaweza kusaidia mtoto wa shangazi yake, anaweza kusaidia yule, yuko sensitive, anataka kujua wanaendeleaje. Na wakati fulani akiwaleta pale nyumbani kutambulisha, huenda kuna mmoja ambaye ana shida, anatamani au take serious kama yeye jinsi alivyo. Atafurahia sana akiona kwamba na unawajali, unaonesha kuwa karibu nao, kwa sababu yeye ni family woman, anapenda sana kuwa connected na watu wa namna hiyo. Hivyo ndivyo walivyo. Wao wanapenda sana katika masuala ya kisiasa au vyama au associations, namaanisha wanapenda sana watu ambao wanaongelea habari ya usawa, habari ya umoja, habari ya kupinga ubaguzi. Ndivyo wanavyofurahia. Kwa hiyo kama kuna chama ambacho kitaibuka kinapinga sana ubaguzi, wanakuwa mstari wa mbele, wanawapenda watu wa namna hiyo, watu ambao wanapenda ule usawa, wanafurahia hivyo. Kwa nini wanafurahia hivyo? Ni kwa sababu anapoingia kwenye ndoa anakuwa na mawazo na au hofu ya ndugu zake kutengwa na yeye, kuonekana kwamba kama ni watu wa mbali.
Kwa hiyo unapokuwa naye kwenye ndoa, ni mke wako uko naye, usishangae sana wakati mko pale akienda kusalimia kijijini akamkuta mtoto wa mdogo wake wa shangazi yake, tena shangazi yake ambaye ni binamu yake na baba yake, akamkuta kule anateseka, usije ukashangaa anamchukua na kuja naye nyumbani kuishi naye. Kwa sababu ukasema hivi huyu yukoje? Hivyo ndivyo walivyo. Wao ni family woman. Hao ndivyo walivyo. Kwa hiyo ukishawaelewa hawa ndivyo walivyo, usije ukapata pressure ukiwa naye katika mahusiano. Kundi la pili tunawaita mommy type. Mommy type ni wanawake wa aina ya mama. Aina ya mama. Wanawake aina ya mama wanakuwaje hawa? Hawa utawatambua mara moja kwa sababu wana hisia za kimama. Namaanisha wanachukua tabia za kimama. Nikisema tabia za kimama, mama anapokuwa katika familia yake yuko makini sana na watoto wake, yuko makini na kile ambacho kinaendelea pale. Kwa hiyo aina hii ya wanawake ambao ni mommy type utamgundua kwa sababu panapotokea jambo ambalo linahitaji kutatuliwa, kama mama anaingilia haraka sana. Nakupa mfano huu. Mtoto anapokuwa akichezea kisu au anachezea kitu chenye ncha kali akajikata, mama yake akiwa yuko pale, cha kwanza mama atatafuta namna ya kufunga kile kidonda au kusaidia, kama kuna plasta, kama kuna kitambaa, kama ni cha kuosha, kama ni cha kufanya nini, ili kuhakikisha kama mtoto anakuwa vizuri. Mami type walivyo wanawake wa namna hii ni kwamba unapokuwa naye pakitokea kitu ambacho ni sensitive chochote, umepaliwa, atawahi kukuletea maji. Ndivyo alivyo. Umekatwa, atawahi kutafutia namna ya kukufunga haraka kile kidonda. Hawa ni mami type, wako sensitive kabisa katika maisha, wanajali kabisa. Ukiwa naye umekaa unakula naye chakula, iwe ni hotelini, iwe ni nyumbani amekipika, uko naye pale nyumbani, ukijing'ata yuko makini kuambia pole, na anaweza kukupa cha kufanya pale pale, anakuambia tema, fanya hivi, mpe maji asukutue. Hawa ni mami type, wako very sensitive. Hivyo ndivyo walivyo. Kwa hiyo ukimwona mtu wa namna hiyo ni mami type. Kuna wanawake ambao tunawaita hustler. Hustler ni kama aina fulani ya wanawake ambao ni wajanja walaghai. Sina maana ya ulaghai mbaya, lakini kwa sababu nimekosa neno zuri la hustler. Hawa ni wanawake ambao wako wanafanya kazi, wanapenda kufanya kazi kwa bidii. Kama anafanya kazi ofisini, ameajiriwa, lakini akitoka akirudi nyumbani utamkuta yuko kwenye bustani yake, utamkuta yuko kwenye shamba, utamkuta ameajiriwa lakini ana kitu cha ziada ambacho kinamuingizia kipato. Unaweza ukashangaa na nyanya zake analima mahali fulani, anafanya kitu fulani cha kumuongezea kipato. Wanaitwa hustler. Hawa ndivyo walivyo, na wana kipaumbele sana katika ndoto zao za kimaisha. Kwa hiyo wana tabia ya kuweka kipaumbele katika masuala ya ndoto zao za maisha. Wana focus vitu kama hivyo. Jinsi walivyo, kama mko naye katika uchumba, hustler yuko tayari kuahirisha tarehe ya kukutana, mkutano wenu. Mmekubaliana mtakutana sehemu fulani, saa fulani. Yuko tayari kuahirisha endapo atapata dili ya pesa. Wakati ule yeye analinganisha, anaanza kuwaza, okay, huyu jamaa nikutane naye sehemu fulani, tunaenda kujadili masuala yetu ya ndoa. Okay, masuala yetu ya uchumba, ndio. Hapa kuna dili la hela. Ili dili nikilikosa, pesa nimeshaipoteza tayari. Huyu naweza nikamshawishi akanikubalia, tukaweka mambo sawa, tukaahirisha. Kwa nini tunaita hustler? Ni kwa sababu atakuwa na maneno matamu ya kukushawishi kiasi kwamba utajikuta umekubali kuahirisha na umetulia kabisa na hasira zinaisha kwa jinsi ambavyo amepangilia maneno. Lakini kumbe issue yake kubwa ilikuwa ni issue ya kupata fedha. Kiukweli kabisa ni kuambie kwamba utakapoingia naye kwenye ndoa au kama ni mke wako uko naye kwenye ndoa, ninakushauri kwamba uwe makini katika mambo yafuatayo ya kiuchumi. Jambo la kwanza, jitahidi sana uwezavyo kumuunga mkono katika masuala yake ya kiuchumi. Kama kuna mradi ambao anafanya, na weka mkono hapo kidogo. Wanajisikia vizuri kuungwa mkono, lakini pia usipomuunga mkono hawa jinsi walivyo, usidhani kwamba hatafanya. Anafanya kwa sababu wako focus katika ndoto zao. Anaweza bado akafanya kitu fulani na akafika. Ni kweli wanawake asilimia kubwa sana ile fedha ambayo unampa ya matumizi, asilimia kubwa wana tabia ya kubana matumizi alafu anaitunza kwa vitu vingine. Lakini hustler jinsi alivyo yeye, yuko tayari kupatia makadirio ya juu ili apate cha ziada aweze kurani mradi wake. Kwa ndivyo alivyo, usije ukashangaa, hawa ndivyo walivyo.
Wanaweza kufanya vitu vyao na vikaenda wakati mwingine, lakini akiona support yako anajisikia vizuri sana. Najua mpaka hapa nilipofika kuna baadhi ya wanawake ambao wananisikiliza anasema mbona najiona kama nipo kwenye makundi yote. Si kweli. Unaweza tuna kile tunakiita dominant, ile tabia ambayo ndio inayotawala zaidi ndio tunayoiongelea, lakini unaweza kukuta kuna vi element kidogo vya tabia fulani na vya tabia nyingine, lakini kuna ile ambayo ni dominant ndio ya kuangalia sana. Kundi la nne tunawaita gossip girl au wanawake wasengenyaji. Na mara nyingi sana tukiongelea hili watu wanalifikiria katika mtazamo ambao ni mbaya, lakini sikiliza hii jinsi inavyokwenda. Hawa ambao ni gossip girl, tabia zao jinsi zalivyo ni kwamba wanaweza kuangalia mambo kwa kina. Wanaangalia mambo kwa kina na kwa uharaka. Nikimaanisha hivyo ni kwamba anaweza akimwangalia mtu mara moja, ameangalia kuanzia mguu wake mpaka nywele. Anajua amevaa kiatu aina gani, na ikiwezekana anajua kinanunuliwa nchi gani, anajua kabisa kimetoka Kariakoo, hiki ni cha Kichina, hiki ni cha Kituruki, amemechisha pamoja na gauni lake, hawajamechisha. Ataangalia kila kitu kwa haraka sana. Na hata kama mkienda kwenye nyumba ya watu mnapotembelea, yeye ni mwepesi kujua mazingira ya nyumba jinsi yalivyo, na mkitoka pale ukimuuliza ana majibu yote kabisa. Anaweza kukuambia kwamba pazia lilikuwa ni chafu na lilikuwa liko hivi, hakumechisha kitambaa cha mezani, sio wanajua ni gossip girl. Wao wanaweza kuiona mambo kwa haraka sana. Wana kumbukumbu za bodaboda ambazo zinakatiza pale mtaani ambazo hujui. Anajua wasichana wote wale mtaa wanaofanya kazi pale kwenye nyumba za watu, anawaelewa na tabia zao, anajua ndoa ile ina changamoto gani za majirani, anajua vitu vingi sana. Sasa wanapenda sana stories za watu. Ukitaka mpatane na mpendane, anzeni kupiga story. Muulize habari za fulani yukoje, atakusimulia. Wale wanasema yuko hivi, wale wanasema yuko hivi. Sasa ukiwa naye ndani umeshamuoa ndiye mke wako, chukua tahadhari sana sana sana. Tahadhari ina maana kwamba usimchukie. Kuna namna ambayo ukimbadilisha kwa vitu vingine anaweza akawa mzuri sana. Na nasema mfano, ikiwa mnafanya biashara, huyu mwanamke ni mzuri sana kwa marketing. Kwa lazima umbadilishe tu. Ikiwa unafanya biashara ni mzuri sana kwa marketing, ana lugha ya ushawishi, atakusimulia kuhusu bidhaa na ubora wake na utanunua tu. Unajua vyote ambavyo nitavisema siku ya leo, hiyo ni tabia za watu ambao tunaziita mbaya. Mungu hakuumba tabia mbaya. Mungu aliumba tabia nzuri, lakini kwa dhambi ilipoingia duniani ikashindwa, ikatuletea tatizo la kutokubalance mambo. Kwa hiyo tukashindwa kwamba kuna sehemu fulani inakwenda zaidi, ikienda zaidi inaharibika. Hata chumvi ni nzuri mdomoni unapokula chakula, lakini ikizidi ni mbaya. Sasa huyu mtu ambaye ana tabia hii gossip girl ni mzuri kwa uuzaji wa bidhaa. Anasengenya bidhaa. Ni mzuri kwenye kuhubiri injili pia. Atakutana na watu wote, atawaambia habari za Yesu, matendo yake makuu, maana ni gossip girl. Ni kama vile ukimwona Maria Magdalene, yule mwanadada ambaye alikuwa ni changudoa, Yesu alivyombadilisha, zile tekniki zake anazitumia kwa ajili ya injili. Sasa kwa kila kitu ni kizuri. Ukiwa umechoka, ukitaka mtu akupiga naye story, piga naye story huyo. Pale nyumbani kwako ni mkeo, akili imechoka, unasema sasa ngoja nipumzishe mawazo kidogo. Piga naye story. Atakusimulia mambo ya jirani mpaka wa nyumba ya tano, jinsi alivyo, mme wake alivyokuja, amefukuzwa kazi, siku hizi wana shida, anajua vitu vyote. Hivi ndivyo alivyo. Kwa hiyo tukiwa twist tukabadilisha katika kitu kingine ambacho ni bora zaidi, wanakuwa ni watu wazuri sana. Ni ukipiga nao story ni wachangamfu kwenye story, wanachangamsha. Kwa hiyo jaribu kumweka katika mstari mzuri kwa jinsi utakavyoweza. Namba 4, sorry, namba 5 tunawaita the listener, wasikilizaji. The listener ni aina ya wanawake ambao wao wanapenda kusikiliza, ni wazuri kwenye kusikiliza. Wanakusikiliza bila kukuhukumu na hawana papara. Anapokusikiliza, unapoongea, yuko makini sana kusikiliza, na hawana tabia ya kuingilia mtu anapoongea. Sio wale ambao wanaongea kama nyamaza nyamaza, iko iko vile. Wao hapa. Hiyo utamkuta amenyamaza kimya anasikiliza, kwa sababu wanachuja vitu kidogo kidogo. Sasa ngoja nikwambie tabia yake nyingine ambayo unataka uielewe. Tunawaita pia kwa lugha nyingine ni silent observer. Anaweza akaangalia kitu kwa mbali, usije ukafikiri kwamba hakioni, anakiona, ila hawana papara. Ukiwa naye kwenye nyumba anaweza akagundua kabisa una jambo ambalo halijakaa sawa. Hawezi kupiga kelele, analitazama. Anaweza akachunguza kitu hata miezi mitatu. Siku akikukalisha na kwambia baba fulani, naomba ukae hapa, utashangaa alikuwa anakuchunguza karibia miezi mitatu iliyopita. Hawa ni listener.
Uzuri wao ni kwamba ukimwelezea kitu kwa ukweli kutoka moyoni, wanaelewa na wananyamaza. Anaweza kupatia nafasi nyingine. Hawa ndivyo walivyo. Na hawa akikuona umetoka kazini, we ni mume wake na uko down, anaweza kudetect mapema akajua kabisa hauko sawa, na anaweza kukusaidia, yani kukuinua pale ulipo, akupeleke sehemu nyingine. Na maanisha sio kukusaidia kwa kukubeba, lakini akusaidia kwa mawazo. Anaweza akaja akakuangalia kwa mbali akajua huyu mtu hayuko sawa, na anaweza kukuhandle mpaka unashangaa stress zako zinaisha. Hawa ndivyo walivyo. Changamoto yao ni kwamba anaweza akakuvumilia kwa tabia zako, lakini kuna wakati ukifika atavumilia, atavumilia, siku akiamua kuondoka ni wagumu kurejesha. Yaani akigeuka amegeuka. Ndivyo walivyo. Kundi la sita tunawaita superwoman. Naonaga kwenye mitandao superwoman, superwoman. Superwoman ni kwa lugha rahisi tunaweza kusema kwamba ni mwanamke super. Haina maana kuwa super kwamba ni bora kuliko wengine, kila mmoja ana ya kwake. Aina hii ya wanawake tunawaita kwamba ni toleo la pili la wale hustler. Ni kama upgraded. Ingekuwa ni iPhone tunaisema kwamba ulikuwa na iPhone 12, sasa hivi ni toleo la 13. Hawa ndivyo walivyo. Tabia yao jinsi ilivyo ni ipi? Nao pia ni hard worker. Wanafanya kazi kwa nguvu sana, ni hard worker. Lakini hawapendi sana kufunua mambo yao kwamba wanafanya vitu gani. Wanakaa usiri usiri fulani kwa kazi zao. Kwa hiyo lazima uwaelewe jinsi walivyo. Ni hard worker, lakini pia wanakaa usiri kwenye kazi zao. Na ukijaribu kumtibua wakati fulani kuchokonoa chokonoa sana, wana namna ambavyo anaweza akacheza na emotions zake mpaka akakutuliza kabisa na usiendelee kufuatilia vitu vyake. Wana namna ambavyo wanaweza wakajidai. Tunasema kwamba wana emotional convincing power. Kwa hiyo anaweza akajidai kabisa kwamba ni mgonjwa kweli kweli mpaka ukaahirisha kumuuliza maswali. Ndio maana nasema ni daraja la pili, wamekuwa upgraded kutoka wale hustler. Kwa hiyo wana ujanja mwingi sana. Lakini jinsi walivyo hawa wanaweza wakapambana pia wenyewe. Lakini pamoja na kupambana wenyewe wanashindwa kuvumilia kwenye mambo ya dharura. Ikitokea dharura hawawezi kushughulikia dharura sana. Kwa hiyo wakati mwingine pia wanahitaji msaada hawa superwoman. Namba 7 tunawaita Miss Perfectionists. Hawa ni wakamilifu. Wakamilifu. Nikisema wakamilifu sana maana wakamilifu kwamba ni wakamilifu, hawana madhambi, hawana makosa, hawana changamoto. Hapana. Nikisema wakamilifu namaanisha kwamba wanapenda vitu vilivyonyooka namna hii. Hawa perfectionists, wakamilifu. Kwanza kabisa wana nidhamu ya maisha. Wana nidhamu ya maisha. Nikisema nidhamu ya maisha ni kwamba akisema ya kwamba sitakaa mpaka saa 2 kamili, anamaanisha hatakaa mpaka saa 2 kamili. Kwa ikiwa unamchumbia mwanamke binti wa namna hii, tunza sana habari ya maongezi. Anapokuambia tuishie hapa, tuishie hapa, usije ukajaribu kuchokonoa vitu vingine kwa sababu utamtibua. Wao wakisema hivi ni hivi, ndivyo walivyo. Lakini nyumba zao ni safi sana, wanapenda usafi. Wanapenda usafi sana. Kwa utakuta nyumba zao ni safi, mazingira yao ni masafi, wanapenda sana kula vyakula vya afya. Vyakula vya afya nikimaanisha kwamba kama dieting. Kwa hiyo akijua kwamba hiki chakula ni kizuri, kinasaidia kwenye afya hivi na hivi, ni wazuri sana katika hilo sana. Sasa ni watu ambao pia wanapenda kufocus kwenye magoli. Ina maana kwamba akipanga kwamba sasa hivi nitasave pesa kiasi kadhaa kwa ajili ya jambo fulani, anafanya hivyo. Ndivyo walivyo. Kwa hiyo kama wewe ni aina ya mtu ambaye una siku yako itajulikana kesho, utampa shida sana. Maana yeye anapenda kwamba ajue kwamba kesho kuna nini, kutakuwa na safari ya wapi, tutafanya kitu hiki, tutaenda mahala fulani, tutakaa muda fulani, tutafanya hivi. Kwa hiyo uwachunguze, wanapenda vitu ambavyo vimeshapangiliwa tayari. Na kama ni mko kwenye ndoa tayari na mtu wa namna hii, anza kujichunga sana na ujibadilishe ili muweze kuendana vizuri, kwa sababu Miss Perfectionist ndivyo walivyo. Changamoto yao kubwa ni kwamba wanapata misongo sana wanapoona mambo hayajaenda kama alivyokuwa ametarajia.
Kwa hiyo inawauma sana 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 sana. Lakini changamoto nyingine, wanapoteza muda mwingi sana katika maandalizi, kwa sababu wanataka vitu vitokeze kama walivyokuwa wamefikiria. Kwa hiyo wanafanya maandalizi ya mapema. Mnasafiri labda siku ya Alhamis, anaweza kuanza maandalizi yake tangu Jumanne au Jumapili. Yaani Jumapili inamaanisha wiki nyingine mnaenda wiki ile, lakini yuko busy kufanya maandalizi kwa sababu wao ni watu ambao wanapenda vitu vikamilifu. Kundi la nane tunawaita panda girl. Panda ni aina ya mnyama mzuri anayevutia, ana madoadoa fulani vya kuvutia yule panda. Watoto wadogo wanamjua sana panda. Panda ni amepewa kundi la wanawake, amepewa hili ya jina la panda kwa sababu aina hii ya wanawake mara nyingi utakapowaona popote walipo wana mvuto, wanavutia, ni wazuri. Tabia zao ni kwamba wanapenda kwenda na fashion, mavazi, na wanapenda usafi wa miili yao wa nje, muonekano mzuri, anatamani awe hivyo, ngozi nzuri. Kwa hiyo wana aina fulani ya kupenda sana mvuto wa nje, lakini pia kwa asili wanavutia, ni wazuri sana. Kwa hiyo kama wewe unapenda aina hii ya mtu kutoka naye, namaanisha kutembea, mmeenda out, hawa ndio wanaofaa zaidi. Utafurahia ndoa, utafurahia ndoa, maana wanapenda mitoko sana sana sana. Wao karibia kila weekend lazima atoke. Wanapenda. Japo kuna makundi mengine anapenda kutoka, lakini hao wanapenda zaidi mitoko. Wanapenda sana outing. Lakini pia wanapenda vyakula vilivyoandaliwa tayari tayari. Si wapishi wazuri. Nikiwa na maana kwamba hawapendi kupika, kwa sababu ana muda mwingi wa kujitengeneza, kwa hiyo hawapendi kupika. Lakini wanachelewa kuamka asubuhi. Wanapenda kulala sana. Hata kama ni mchana anapenda kulala. Hawa ndivyo walivyo. Wanapenda zile tunasema fast food. Kwa unaweza mkatembea mko naye, mnatoka mahala fulani, anakuambia tupitie sehemu fulani tununue vitu. Kwa hiyo hata kama kuna maharage ambayo yameshaipikwa tayari supermarket, anapenda achukue, kama ni wali, kama ni nini, vitu vya haraka haraka ili akifika apumzike. Kwa hiyo wana katabia fulani hivi ka uvivu. Lakini wanapenda sana kuangalia TV, nikiwa namaanisha zile tunahitaji hizi episodes nyingi, anapenda kuangalia sana. Sasa kwa sababu ya kupenda kuangalia episode pia hana muda wa kupika. Lakini pia wakati huo anapenda aonekane vizuri. Kwa hiyo wanapenda sana kujipendezesha. Kwa hiyo kama wewe ndi unapenda watu wa namna hii, Panda Girl ni kwa ajili yako, wanakufaa. Kuna mmoja watu tunamuita boss lady. Boss lady ni aina ya mwanamke ambaye yeye kwa asili ni mtawala. Kwa hiyo hata kama akiwa kwenye ndoa, mko naye kwenye mahusiano, utakuta kwamba yeye ndiye anayetawala. Iwe ni mazungumzo, anatawala. Hatawali katika kuzungumza sana, ila unakuta ni dominant. Yani anapenda kusikilizwa, ni boss. Hivyo ndivyo alivyo. Changamoto yao ni kwamba hawa jinsi walivyo tunawaita misright. Kila kitu wao wako sahihi. Ndio changamoto yao. Kwa hiyo hawezi kusikiliza mtu mwingine kwa urahisi. Kila kitu yuko sahihi. Kwa hiyo kuna wakati unaweza kuona kabisa kuna kitu kimekosea, lakini yeye yuko sahihi. Wengine wote wanakosea. Boss lady anapenda kuelekeza zaidi. Hawa si watendaji sana, ila ni waelekezaji zaidi. Ni aina mwanamke ambaye anaweza kukubadilishia ratiba. Kwa mmepanga hivi, lakini atakisha na force mpaka ratiba yako inabadilika, unafuata ratiba ya kwake. Hawa ndivyo walivyo. Ni wazuri pia, ni wazuri kwa sababu ni majasiri, lakini pia wanaweza wakakusaidia endapo umepoteza mwelekeo wa kimaisha. Ikiwa ni mwanaume ambaye umepoteza mwelekeo wa kimaisha, ni wazuri, maana ukiwasikiliza watakupeleka katika mstari, kwa sababu watakuelekeza kufanya vitu ambavyo wakati mwingine vitakuinua tena. Lakini usipowaelewa unaona kama ni kero. Boss lady ni dominant, wanapenda kutawala, lakini wanaweza kuokoa mtu ambaye amepoteza mwelekeo wa kimaisha. Niguse kidogo namba 10 kabla sijafika dakika 35. Namba 10 tunawaita ni drama queen, wana maigizo, drama queen. Hawa wakoje? Hawa kama we ni mwanaume ambaye una marafiki wengi sana, namaanisha kwamba unapenda kupiga story na marafiki na nini unakuwa nao. Ukiwa na mwanamke au msichana ambaye unamchumbia ambaye ni drama queen, hutakuwa na muda wa kuwa nao hawa. Kwa Kwa nini? Ni anapenda kucontrol maisha yako na ana control kwa maigizo. Niliwahi kuona clip moja, kama uliwahi kuiona na wewe ndugu mtazamaji, ni ya jamaa mmoja ambaye anaendesha pikipiki, ni Mhindi. Inavyoonekana kama vile mke wake alikuwa hataki atoke, lakini jamaa ameshapiga ile pikipiki yake ili aondoke, lakini yule mwanadada alishika tu spana mbili. Wakati jamaa anapiga ile race, pikipiki inazunguka, imeshaanza kuwaka, naye alikuwa anapiga kile kidubasha chake kwa nyuma huku kwenye nguo yake amekificha, kwa anapiga ta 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 ta. Kwa hiyo jamaa anafikiri pikipiki ndio ina shida. Kwa hiyo anaanza kuichunguza, anachunguza, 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 haoni chochote, lakini akijaribu tena kupiga race na yule anapiga ta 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 ta. Kwa hiyo yule jamaa huenda hata safari aliahirisha. Huenda aliahirisha safari yake. Kwa hiyo drama queen anaweza akafanya kituko chochote ili ya kucontrol. Kwa hiyo akikuona kwamba uko na watu unapiga story na anataka wahi kurudi nyumbani, anaweza aka act kwamba anaumwa, na itakubidi utoke kule uje haraka sana. Hawa ndivyo walivyo. Akisuspect, yani kama tu hataki uongee na msichana fulani ambaye anahisi vibaya, hata kama yani roho yake tu haitaki, anaweza akazusha story akwambia unatembea na yule, na ugomvi unaibuka kweli kweli. Moyoni anajua kabisa utembei naye, ila tu hataki uwe na mazoea naye. Kwa hiyo ule ugomvi utaibuka kiasi kwamba mwenyewe utasarenda, utasema ah, basi kama ni hivi atakumsalimia mimi sitamsalimia. Wanaitwa drama queen. Kwa hiyo anataka kutimiziwa anachokihitaji kwa kutumia drama au maigizo. Nao pia wanapenda sana shopping, wanapenda shopping na wanapenda kuzunguka maeneo mbalimbali, umsindikize akaangalie maeneo mbalimbali. Drama queen ndivyo walivyo. Namba 11 tunawaita ni party animal. Hii lugha siipendi, lakini kwa sababu imetumika kisayansi, basi ngoja niseme jinsi ilivyo. Party animal. Party animal jinsi walivyo, wanapenda sana disco. Kwa hiyo kama unachumbia msichana wa namna hii, jiandae. Anapenda sana kutoka, anapenda sana disco, anapenda sherehe. Ingekuwa ni kule katika mikoa ya pwani tunasema ya kwamba wanapenda shughuli. Kila wakati anataka aende kwenye shughuli fulani, pakiwa na sherehe, yani sherehe karibia zote anazijua, anajua kitchen party ya wapi, anajua kabisa, maana ni vitu ambavyo anavipenda sana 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 sana. Hawa ndivyo walivyo, wanapenda sherehe, na pia nao wana vitabia fulani vya kupenda mtoko wa weekend. Mara nyingi sana wanapenda, na kama nilivyosema wanapenda pia disco disco, vitu kama hivyo. Na anaweza akaahirisha kitu cha maana kabisa kwa ajili ya sherehe. Kwa hiyo usije ukashangaa wakati wale hustler pamoja na superwoman anaweza akaahirisha kitu kwa ajili ya pesa, hawa wanaweza wakaahirisha kitu kwa ajili ya sherehe, kwa sababu ndivyo wanavyopenda. Kwa hiyo utakuta kila wakati yeye ni mtu wa sherehe tu. Sasa ukiwa na aina hii pia, basi uelewe ndivyo ya tunakuja kundi la 12 tunaita Fairy Tale Girl. Fairy Tale Girl hawa jinsi walivyo, ukitaka umjue jinsi alivyo ni sijui nitumie lugha gani nzuri, ni kama vile unatakiwa umbebe kama glass. Yani ni sensitive sana, pia ni mwepesi kutoa machozi, ni mwepesi kulia, anapenda sana kuhurumiwa, anapenda kujali. Wote wanapenda kujaliwa, lakini anapenda kujaliwa zaidi. Kwa hiyo labda nitoe mfano rahisi, ni kama vile unaweza ukafikiri kwamba ni delicate kuishi naye, lakini sio hivyo sana. Yani anaumia haraka, labda niseme hivyo, anaumia haraka. Hawafikiri nje ya box. Unaweza ukafanya kitu yeye akadhani kwamba umekusudia kumuumiza. Kwa hiyo ni mwepesi kuhisi anaonewa, ni mwepesi kutoa machozi. Fairy tale girl jinsi walivyo, ukishamuelewa, ukiona kwamba kuna namna uliongea akalia, usije ukamwona ni mjinga. Hivyo ndivyo alivyoumbwa. Jaribu kumbembeleza, jaribu kuwa karibu na yeye, alafu baadaye akiwa ametulia ndipo unaanza kumuelezea kile kilichotokea vizuri, anaweza akakuelewa hapo baadaye. Lakini ukiwa naye ni watu ambao ni makini sana. Unaweza ukafanya kitu akatafsiri vingine kabisa. Unaweza akaongea kitu, wakati anapoongea ukafanya akwambia umenisonya. Na mnaweza mkagombana kuelezea pale nilikuwa navuta tu kitu fulani, ni ngumu. Hawa ndivyo walivyo. Kwa hiyo mara nyingi sana wanapenda sana usimpinge vitu vyake. Ukimpinga vitu vyake yuko sensitive. Wana tabia aina nyingine, wana tabia kuzira, na kama sio kuzira ana tabia kulia. Analia kwa kitu kidogo sana. Ukishamwona hivyo jua ni fairy tale girl Mbebe jinsi alivyo, mbembeleze, mhurumie, mweke karibu mpaka hisia zake ziishe. Zitakapoisha utakuta ya kwamba ukimwelezea vitu anaweza akaelewa. Nipende kushukuru sana kwa jinsi ambavyo umefuatilia aina 12 za wanawake. Bwana akubariki sana. Unapoanza kujituni kulingana na mazingira yako na mwenzi wako uliye naye ili kuleta amani katika ndoa yako. Mungu amekusudia ndoa iwe ni mbingu ndogo. Mungu hajakusudia ndoa iwe ni sehemu ya maumivu, lakini hata hivyo wanaungana viumbe wawili wenye madhaifu, kila mmoja na madhaifu yake na kila mmoja na uimara wake. Tuangalie katika mazuri, turekebishe leo mabaya ili amani ipatikane katika ndoa. Bwana akubariki.